Duniani kote, especially katika nchi yetu ya Tanzania, utasikia fulani ananifuatilia, fulani anafuatilia asiyomuhusu, fulani ni mnafiki, fulani ni mbea. Lakini ili kukomesha dhana hiyo katika nchi ya wenzetu, waliamua kutengeneza kinyago cha hatam cha scourge ambacho hufunika uso kwa sehemu, kipande kikubwa cha pua na mdomo uliochongoka, pete ya shingo yenye bwawa na kengele iliyoning'inizwa juu ya kichwa. Pengine hiyo ilitengenezwa Jerumani. Ni desturi ya kutumia hatamu za kukemea, wakati fulani hujulikana kama branks. Ilianzishwa nchini Uingereza katika miaka 1500 ili kutokomeza umbea na kuenea katika nchi za kaskazini mwa Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani. Vifaa kama hivyo vimeandikwa katika historia kama adhabu ya chuki dhidi ya wanawake iliyotengwa kwa ajili ya kusengenya ama kusumbua wanawake. Lakini kuna ushahidi kwamba vilitumiwa na wanaume pia, kwa sababu kuna wanaume ambao pia ni wambea, wanasengenya na ni wasumbufu vile vile. Neno kukemea lilikuwa neno la kisheria kwa mtu anayechukuliwa kuwa amevuruga amani kwa sauti yake, iwe kwa ugomvi, ulevi ama kashfa, pamoja na kumdhalilisha mvaaji. Hatamu hiyo ilikusudiwa kuzuia kuongea, kuakisi utamaduni wa kukandamiza wanawake waliozungumza wazi wazi au wale ambao walishindwa kuendana na matarajio ya jamii. Utumizi wake kwa wanaume kwa kawaida ulikuwa kuadhibu ama kwa njia ya kuwazuia wafungwa. Kulikuwa na tofauti kubwa kati ya matibabu kulingana na jinsia, huku wanaume wakielekea kutumwa kwenye hifadhi au vidonge, huku wanawake wakionyeshwa hadharani kwenye vinyago ambavyo wakati mwingine vilipambwa kwa sura za wanyama ili kuwaaibisha zaidi waache tabia ya kusengenya. Mfano huu una kengele ya kuunda kelele, ikivuta umakini wa ziada kwa kile kinachotokea. Wengine hujumuisha gags, wakati mwingine na mwiba ambayo imeingizwa kwenye kinywa ili kuzuia ulimi. Rekodi za utumizi wa hatamu za karipio ni chache sana, labda kwa sababu ilikuwa aina ya adhabu isiyo halali nchini Uingereza, ikizingatiwa kuwa ni aina ya mateso. Hiyo ilisema matukio yaliripotiwa marehemu kama katikati ya miaka 1800. Mfano huu ulinunuliwa kwa mnada kwa mkusanyiko wa makumbusho ya Sir Henry Wellcome mwaka 1935. Kidogo inajulikana kuhusu historia yake. Hebu fikiria kifaa hiki kama ndio kingeletwa Tanzania, wangapi wangepoteza maisha? Hebu fikiria kama kingekuwepo katika nchi yetu, basi umbea, majungu, kusengenya, kashfa, matusi yote yangeisha na watu pia wangeishi kwa kuheshimiana. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare. Na kwa ambayo kufuatilia tamthilia ya Maji ya Shingo, basi bonyeza alama ya kengele, kisha utapata kuangalia series nzuri ya Maji ya Shingo yenye hadithi nzuri ya maisha yenye kuelimisha, kuburudisha na kufurahisha vile vile.